Rais William Ruto anatarajiwa kusafiri nje ya nchi kuelekea katika nchi ya Marekani muda wowote kuanzia sasa hivi, akiweza kumwachia mamlaka yote naibu wake Rigathi Gachagua masaa 3 tu baada ya kuweza kuendesha hafla ya sikukuu ya Jamhuri Day ndani ya uwanja wa Nyayo Stadium. Kulingana na mzungumzaji wa Ikulu Hussein Mohamed aliyeweza kufichua habari hizo, amefunguka ya kuwa Rais William Ruto ataelekea katika nchi ya US ili tu kuweza kuandaa mkutano kuhusu biashara na uwekezaji pamoja na mahusiano ya kibiashara ya nchi ya Kenya na nchi hiyo ya Marekani katika ajenda ya mwaka wa 2063 ya kuweza kuleta amani katika bara la Afrika. Nikirejelea maneno aliyoweza kuyanukuu Hussein Mohamed, nikinukuu, alitangaza akisema hivi: "The president will deliver a statement on the future of Africa's trade and investment relations with the US and address the summit on partnering in Agenda 2063 and specifically on a peacefully and secure Africa," aliweza kunukuu. Hata hivyo, safari hii yake Rais William Ruto inaibuka muda mchache au siku moja tu baada ya waziri wa zamani ambaye pia ni kinara wa ODM Raila Odinga kuweza kusafiri kuelekea nje ya nchi. Nikirejelea taarifa pia zilizoweza kunukuliwa na tovuti aminika ya habari ya Kenyans.co.ke, ni kunukuu, waliandika hivi: "Ruto's departure comes just days after Raila also left the country for a US tour." Hayo ni maneno yaliyoweza kutangazwa na tovuti hiyo aminika ya habari. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kulingana na ripoti ya usafiri wake Rais William Ruto? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushare maoni yako nasi.